And to believe in their country. Jameni, we must believe in our country. We must believe in ourselves. And we must believe and love our nation as we trust God kutusaidia kupeleka nchi yetu mbele. Sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nitaketi chini na viongozi wetu wa Nairobi. Tumekubaliana tuko na miradi mingi Nairobi hii ambayo inaendelea. Wiki moja hivi tutakuwa huku Ijumaa hii kwa mapenzi ya Mungu, tuna launch ile project kubwa ambayo itaajiri vijana zaidi ya 50,000 hapa Nairobi hii Ijumaa, na tutashirikiana na viongozi hawa ili tubadilishe sura ya Nairobi. Nairobi nilisema ndio capital city ya Kenya. Haiwezi kuwa mahali pachafu, haiwezi kuwa mahali ambapo watoto hawasomi. We must give the true face of Kenya using Nairobi, and therefore we are going to work with the leaders of Nairobi, from the governor, the members of parliament, MCAs together to make sure that Nairobi becomes the true face of the Republic of Kenya. Namshukuru gavana wetu Bwana Sakaja. Juzi walifanya makosa, nikampigia huyu gavana simu, nikapigia wale wengine masimu, nikawaambia sikizeni, haya mambo mtakoma. Na nashukuru gavana aliomba msamaha kwa sababu ilitokea makosa, na it takes a courageous, strong leader to say I'm sorry. Governor, congratulations for apologizing. We must now pick up from there and move forward together as a city. We build a strong city, we build a strong nation. Mwisho kabisa, najua nimelaumiwa mara nyingi sana kwa mambo ya matoleo kanisani. Nyinyi mnajua. Nyinyi mnajua. Si mnajua hivyo? Lakini hii ya Jesus Winner hii, hapana. Si ndio? Sikizeni, sikizeni ndugu zangu wa Kristo. Wakati tunamtolea Mungu hatumpatii binadamu. Si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tuna